Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kusema nasi katika neno lake siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo au kusudi la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kukupatia maarifa ili uwe na maarifa kama ya mwana wa Mungu, yani Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo ni kufanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hutakaa ufikiri kama Kristo kama utaendelea kuwa mwanafunzi wa Musa. Maana yake ni kwamba utakuwa unamfanania Adamu zaidi badala ya kumfanania Kristo. Na ndio maana basi mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kukufundisha wewe mwanafunzi wa Kristo ili uzidi kumfanania Kristo. Baada ya kusema hayo, nikumbushe tu nilisema kwamba ningetoa ombi wiki hii. Nataka nitoe tena ombi wiki hii kwa ajili ya kuombea vipindi vyetu vya Neema na Kweli na wasikilizaji na watakatifu wote. Basi nataka tuende kwenye Wakolosai mlango wa kwanza na mstari ule wa 9. Wakolosai mlango wa kwanza na mstari wa 9. Anasema Paulo anasema, hili ni ombi nataka kutoa. Kwa hiyo tafuta kalamu na karatasi ili uweze kuandika hili ombi ili tuweze kufanya maombi haya. Ngoja nisome kwanza mstari alafu nitakupa ombi linavyoenda. Anasema Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9, tutasoma hadi ule mstari wa 10. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa mapenzi yake, yani Mungu, katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Okay. Sasa ombi andika kama ifuatavyo. Andika ombi kama ifuatavyo. Sema, andika: Mungu Baba, Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli. Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba wajazwe maarifa ya mapenzi yako, kwamba wajazwe maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote, katika hekima yote, wajazwe maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, na ufahamu wa rohoni, wajazwe maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, alafu koma ama mkato, waenende, ili waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana, ili waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana, koma ama mkato, wakimpendeza kabisa, wakimpendeza kabisa, koma ama mkato, wakizaa matunda kwa kila kazi njema, wakizaa matunda kwa kila kazi njema, wakizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Hilo ndio ombi letu ambalo nataka tulifanye. Nitalirudia tena haraka haraka. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, wajazwe maarifa ya mapenzi yako katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, ili waenende kama ulivyo wajibu wao kwa Bwana, wakimpendeza kabisa, wakizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Hayo ndo maombi ambayo nataka rafiki tuyafanye wiki hii, tufanye kwa ajili ya wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli. Na ukifanya hayo maombi manake pia automatically na wewe unajiombea. Haleluya. Basi mambo yamekaa vizuri, tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo, baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Na kipindi kilichopita mstari tunaosimamia ni Wagalatia 3 mstari ule wa 7, na tulikuwa tumesoma mpaka ule wa 12, lakini nikaanza kuelezea kidogo kuhusu baraka ya Bwana inavyofanya kazi. Na nikasema twende kwenye Mwanzo 1:28, Mwanzo 1:28. Nielezee kitu alafu tupige hatua kidogo. Nilikwambia hivi kwamba kwenye usomaji wa Biblia kuna kitu tunasema kanuni ya kutajwa mara ya kwanza. Na nikakwambia kwamba lazima unaposoma neno ama wazo fulani unapolipata katika Biblia, lazima ukaangalie kwamba kwa mara ya kwanza lilitajwa wapi na lilivyotajwa nini matumizi yake yalikuwa. Kwa hiyo tukaona neno baraka lilitajwa kwa mara ya kwanza katika Mwanzo 1:28. Na tukaona kwenye Mwanzo 1:28 Mungu alivyowatamkia maneno ya baraka wakina Adamu. Na kumbuka baraka ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mtu. Sawa? Ama ni uwezo wa kiungu juu ya maisha ya mtu unaosababisha mtu kufanikiwa katika maeneo yote ya maisha yake. Tukaona kwamba Mungu Mwanzo 1:28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuichiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo nakwambia kwamba baraka ambapo Mungu alikuwa amekusudia ni uwezesho wa kiungu unaomsababisha mtu aongezeke. Kwanza, sorry, inamsababisha mtu awe mzalishaji, na huyu mtu akishakuwa mzalishaji, hatua ya pili inamsababisha aongezeke katika uzalishaji wake. Alafu tatu, aongezeke mpaka ajaze nchi ama ile eneo na hicho ambacho anakizalisha. Alafu na hivyo nne, imsababishe kutawala maeneo yote ya maisha yake, ama kuwa na udhibiti katika maeneo ama katika hilo eneo ama katika hiyo biashara. Na nikakwambia Mungu anapotamka haya maneno ya uwezesho, maana yake ni ilani anayoiachilia juu ya maisha yako ambayo Roho Mtakatifu ataitumia sasa yeye pamoja na malaika kuhakikisha kwamba hayo yaliyotamkwa na Mungu juu ya maisha yako yanatokea, yanadhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo nikakuelezea kwa kukupa mifano. Leo nataka tuende kidogo kwenye mifano ya Biblia ili tukaone vizuri kwenye Biblia inakuwaje. Kumbuka tunaangalia baraka inafanyaje kazi, ama Mungu alikusudia nini alivyoiachilia baraka. Okay. Oh, hallelujah. Twende tukaangalie labda tukaangalie sehemu moja. Twende kwenye Mwanzo 28, Mwanzo 28, alafu tutaangalia mstari ule wa 3 hadi mstari wa 4. Hapa ni Yakobo baada ya kupata urithi ama baada ya kubarikiwa na baba yake katika Mwanzo 27. Kumbuka alikaa kwenye nafasi ya Esau. Sasa Yakobo anaandaliwa aondoke aende kwa mjomba wake Laban. Sasa sikia maneno ambayo Isaka anamtamkia mwanae Yakobo. Mwanzo 28 mstari wa 3 na wa 4. Anasema, na Mungu Mwenyezi akubariki. Alafu anasema akuzidishe, unaona hiyo kitu? Na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Kwa hiyo anasema baraka nini? Anasema Mungu akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Sawa? Alafu 4 anasema akupe mbaraka wa Abraham, ndio hii ambayo tunaangalia katika somo letu, wewe na uzao wako pamoja nawe upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Abraham. Kwa hiyo anasema baraka inapokuja inakusababisha wewe kuongezeka, kwanza kuzalisha, kukuzidisha, kukuongeza, sawa. Alafu anasema inakusababisha kutawala, kudhibiti, lakini pia inakusababisha kumiliki. Kumiliki nini? Ardhi, kumiliki nchi, kumiliki mali, kumiliki. Kwa hiyo ndio kazi ya baraka inayofanya kazi. Unaipata hiyo picha rafiki? Sasa twende nikakuonyeshe sehemu chache. Tunaweza kumwangalia Yakobo huyu na ndugu yake Esau, kwamba baada ya hii, of course tunafahamu Yakobo akaenda kwa Laban, alafu alipotoka kwa Laban akatoka na mali nyingi, alirudi akaja akakutana na ndugu yake Esau, na Wakawa wamesameheana, kwa hiyo wakawa wanakaa pamoja. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo baraka ilifanya kazi katika maisha yao. Angalia katika Mwanzo mlango wa 36, alafu tuende ule mstari wa 6, tuanzie mstari wa 6. Mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema Esau akatwaa wakeze na wanawe na binti zake na watu wote wa nyumbani mwake na ng'ombe zake na wanyama wake wote na mali yake yote aliyoyapata katika nchi ya Kanaani, akaenda mpaka nchi iliyo mbali na Yakobo nduguye, maana mali yao yalikuwa mengi yasiweze kukaa pamoja, wala haikuweza nchi ya kusafiri kwao kuwachukua kwa sababu ya wanyama wao. Kwa hawa jamaa wameongezeka, wametanuka, mifugo yao imejaa. Anasema ile nchi haikuweza kuwatunza wote wawili, kwa hiyo ikabidi hao waachane, mmoja aende upande mwingine, mwingine abakie pale. Ndio baraka ya Bwana inapokuja, maana kama ni biashara inataka uongezeke, yani mpaka kama ni mkulima inataka yani ikuongeze umiliki mashamba mpaka katika hilo eneo watu wakifika kwenye kijiji chenu, maana yake ni kwamba ni almost unakuta karibu ardhi yote iko chini ya udhibiti wako. Hiyo ndio baraka ya Bwana inapofanya kazi. Ndio kusudi la baraka ya Bwana. Haifanyi kazi tofauti na hivyo. Inapoingizwa mahali, maana yake ni kwamba inachukua udhibiti. Kwa nini? Ndo maneno ambayo Mungu ametamka juu ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Anasema kwamba wewe ulizaliwa mara ya pili, sasa wale walio wa imani, kumbuka ni imani yako kwa Yesu Kristo, hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Maana yake nini? Kama imani yangu iko kwa Yesu Kristo, baraka ya Bwana iko juu yangu. Na baraka ya Bwana ilivyoamriwa na Mungu kutenda kazi ni kuhakikisha kwamba inakufanya uwe mzalishaji, inakufanya kwamba uongezeke, ama uzidi uongezeke mpaka uitiishe nchi na hicho ambacho unakifanya, mpaka udhibiti hicho ambacho unakifanya. Inakusababisha uanze kumiliki mali, uanze kumiliki ardhi, uanze kumiliki vitu. Hivi ndivyo ambavyo baraka ya Bwana inafanya kazi, rafiki. Sasa nilikuambia kipindi kilichopita, pima maisha yako uangalie yakoje. Ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine pia. Kumbuka anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Twende Mwanzo 13, ni kuonyesha wakati Abraham ametoka Misri, yuko na Lutu, mdandiaji huyu. Lutu ni mpambe huyu. Mwanzo 13 tunaanza mstari wa kwanza. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. 2. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo ama biashara, wa fedha na kwa dhahabu, manake mali. Anasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza, kati ya Betheli na Ai. Hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha. Unapata hiyo picha rafiki. Baraka inapokuja inakusababisha unazalisha mali kiasi kwamba mpaka nchi ama ile eneo linashindwa kutosha. Anasema na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Si? Unaona baraka ya Bwana inapokuja, ikija yani inakuzidisha, inakuongeza. Kama ni mifugo inaongezeka mpaka yani inakuwa ni shughuli yani. Kama ni kwenye mashamba inaongezeka mpaka inakuwa shughuli. Kama ni kwenye biashara, biashara inaongezeka mpaka inakuwa shughuli. Hivi ndivyo ambavyo baraka ya Bwana inafanya, ndivyo ambavyo Mungu amekusudia. Nimekusomea watu tofauti tofauti. Ngoja tukamwangalie mtu anaitwa Ayubu. Sasa najua mkisiaga Ayubu mnawaza tu umaskini na kuchapika. Lakini Ayubu, kitabu cha Ayubu ndo kitabu cha kwanza kuandikwa kabla ya vitabu vingine vyote vya Biblia. Kama ulikuwa hujui leo jua hiyo. Sasa nataka nikuonyeshe Ayubu, historia ya Ayubu inakwenda hivi. Shetani amekwenda mbele za Mungu, alafu Mungu anamuuliza kuhusu Ayubu. Angalia ule mstari wa 8. Mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo? Sasa sikia hii sentensi hapa. Kazi za mikono yake umezibarikia. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Nayo mali yake kwa sababu kazi za mikono yake zimebarikiwa, mali yake imeongezeka katika nchi.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo nimekuonyesha makundi matatu. Nimekuonyesha Yakobo na ndugu yake Esau wawili hao. Nikakuonyesha Abrahamu na Lutu wawili wengine, au jumla wanne. Na kuonyesha hapa habari ya nani? Habari ya Ayubu watano huyu. Ndivyo ambavyo inafanyika. Sasa tuangalie hizo mali zake zikoje. Turudi pale juu kwenye, tunaanza mstari wa kwanza. Anasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Kwa hiyo ina maana katika uzazi wake alikuwa yuko vyema. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ana kondoo 7,000. Nataka upige picha rafiki, kondoo 7,000. Unajua unaweza ukasoma haraka haraka tukakimbia. Fikiria kondoo 7,000. Unajua kondoo 7,000 wakianza kuvuka barabara unasubiri muda gani mpaka wamalize kuvuka wote? Alikuwa ana kondoo 7,000, alafu anasema na ngamia 3,000. Can you imagine ngamia 3,000? Rafiki, ngamia 3,000. Unajua ngamia 3,000 ni wengi kiasi gani? Alafu anasema na jozi za ng'ombe 500. Kwa hiyo anazungumzia kwamba alikuwa na madume ya ng'ombe 500. Sawa? Alafu anasema na punda wake 500. Hebu ngoja nirudie tena. Hii kitu inanibariki sana. Mstari wa 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500. Na nadhani akizungumzia jozi anazungumzia pea. Mang'ombe ya wale wanaolima wale 500. Kwa hiyo maana unazungumzia nadhani ng'ombe 1000 hapa. Na punda wake 500, ngamia 3,000, punda 500, na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Kwa hiyo ina maana alikuwa na watendakazi kibao. Sasa hiyo ndo picha ambayo okay, tunafahamu zamani ngamia na punda ndio ilikuwa usafiri. Si ndio? Tungeweza kusema kama vile ngamia 3,000, ngamia ni Lexus, Land Cruiser, alafu punda ni malori ya mizigo. Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa yani yuko loaded. Yaani kwamba ana usafiri wa luxury 3,000, alafu ana magari ya mizigo 500. Ana kondoo elfu ngapi? 7,000. Hii ndio baraka ya Bwana inafanya kazi. Ndio maana shetani analalamika mbele za Mungu, anasema Mungu wewe vipi bwana? Wewe huyu jamaa umemzingira kwa ukingo, umemlinda pande zote. Yeye na watu wa nyumbani kwake na kila kitu alichonacho. Kazi ya mikono yake umeibariki. Na kwa kuwa umeibariki kazi ya mikono yake, mali yake imeongezeka sana, imejaa katika nchi. Rafiki, haya ndo maisha ambayo mtu mwana wa Mungu ameitiwa. Sasa swali linakuja, kwa nini hatuoni baraka leo hii ikitenda kazi kama ambavyo neno linatuonyesha? Kwa nini? Hilo ndo swali la msingi ambalo mimi na wewe tunataka tujiulize. Kwa nini kumbuka hao wote niliowasoma wametoka kwenye Biblia, sio watu wa duniani. Na kwa maana hiyo nilishafundisha huko nyuma, nakwambia mtu yoyote anataka kukurembeshea kwamba umaskini ni dili kwa Yesu, huyo mtu ni tapeli. Hamjui Mungu, hamuelewi Mungu. In fact inawezekana huyo mtu hata hajaokoka. Amepewa dini lakini hajaokoka. Maana angekuwa amezaliwa mara ya pili, hali ya kutaka kumletea Mungu utukufu kwa utele kama ambavyo baraka yake inafanya kazi ikikuwa ndani mwake. Lakini ukiona mtu anakumbatia umaskini, huyo mtu amepewa dini. Huyo mtu akupewa uhusiano na Mungu. Kwa sababu haiwezekani ukapewa uhusiano na Mungu alafu ukachapika. Okay, kama umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe umekuwa mwana wa Mungu. Na kama umekuwa mwana wa Mungu maana yake nini? Najua vitu vingine, ngoja tusome kidogo. Twende kwenye, nikuonyeshe kwenye Wagalatia 4. Wagalatia 4. Ya, tutaongea tu haya maneno, kwa nini watu bado wanaendelea kuna nini? Wagalatia 4 mstari wa 6. Tuanze mstari wa 6. Anasema, turudi nyuma kidogo. Tuanze mstari wa 3. Anasema kadhalika sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. 4. Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanae ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. 5. Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali ni u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo anasema wewe ni mrithi wa Mungu. Wewe ni mrithi wa Mungu. Kama wewe ni mrithi wa Mungu, maana yake nini? Ukichanganya na Warumi 8:17, Warumi 8:17, angalia Warumi 8:17 anavyosema.
Ama nianze 16 hadi 17. Warumi 8 16 hadi 17. Angalia anavyosema, anasema hivi: Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kwa hiyo anasema sisi tumerithi pamoja na Kristo. Sasa ukitaka kujua wewe, kwa kuwa umeambiwa wewe ni mrithi pamoja na Kristo, ukitaka kujua umerithi kitu gani, twende Waebrania, ili chochote tutakachokuta Kristo amerithi, maana yake tumerithi pamoja naye. Kwa hiyo chochote alichonacho na sisi tunacho. Angalia Waebrania na mlango ule wa kwanza, alafu nitaanza mstari ule wa kwanza mpaka nadhani wa pili wa tatu pale. Anasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Kwa hiyo anasema Yesu amekuwa mrithi wa yote, na kwa kuwa wewe ni mrithi pamoja na Yesu, basi maana yake na wewe ni mrithi wa yote. Kwa kama wewe ni mrithi wa yote, umerithi nini? Ngoja tuangalie kitu ambacho umerithi. Tuende kwenye Zaburi. Kwenye Zaburi tuongoshe haraka haraka. Zaburi nadhani kama ya 27 hivi, sio mbaya. Zaburi ya 27 kama sikosei nadhani. Nikuta nimekosea basi tarudi Zaburi ya 24. Ya tuone. Anasema hivi, Zaburi ya 24, sorry, Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo kama wewe ni mrithi wa Mungu, maana yake unarithi kutoka kwa babako, na wewe ni mrithi pamoja na Kristo, na Kristo amerithi vitu vyote. Maana yake umerithi nchi na vyote viijazavyo. Anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Hayo ndo mambo ambayo umearithi. Lakini kana kwamba haitoshi, twende kwenye Hagai, nikupeleke kwenye Hagai mlango wa pili. Hagai mlango wa pili. Hagai mlango wa pili. Alafu oh, sorry. Ukienda Hagai mlango wa pili mstari ule wa 8, utaona pale anazungumza mambo mazuri kabisa. Hagai 2:8 anasema hivi, haleluya. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Na kama wewe ni mrithi wake, wewe ni mwana wa Mungu na ni mrithi wa Mungu, fedha na dhahabu ni mali yake, dunia na vyote viijazavyo ni mali yake. Maana yake wewe umerithi vitu vingapi? Umerithi vitu vyote kama ambavyo Yesu amerithi vitu vyote. Na kwa maana hiyo wewe ulitakiwa uishi kwenye maisha ya utele. Haya maisha ambayo wakina Abrahamu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina Ayubu ambao walikuwa wanayaishi maisha ya utele, maana yake ilikuwa ni picha ambayo tunapewa sisi ili nini? Ili tujulishe mambo ambayo Mungu ametuandalia. Na kama uamini, angalia hii. Twende nikupeleke kwenye Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari wa 4, alafu tutamalizia hapo, itakuwa imekaa vizuri. Warumi 15 mstari wa 4 anasema hivi: kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa anasema Mungu ametuandikia haya, amesababisha tuandikiwe haya mambo kwenye Biblia ili kutufundisha. Kutufundisha nini? Kwamba yeye ni Mungu aliye mwema, ni Baba aliyejaa upendo, ni rafiki aliye mwaminifu, ambaye amekusudia watu wake waishi katika utele. Ndio maana akawapa baraka. Baraka ya Bwana inapokuja juu ya mtu inasababisha huyu mtu awe mzalishaji, huyu mtu aongezeke, huyu mtu ajaze, huyu mtu atiishe. Hivyo ndivyo ambavyo baraka ya Bwana inafanya kazi katika maisha yako. Ndio anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Na Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Wa nini? Tajiri wa nini? Wa mifugo, biashara, fedha na dhahabu. Kwa hiyo kwa kuwa umebarikiwa pamoja na Abrahamu, hayo ndio mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa swali linakuja, mwalimu, kama hivyo ndivyo, mbona mimi nimechapika, mbona mimi nimechoka? Tunaona kwamba anasema kazi za mikono ya Ayubu zilikuwa zimebarikiwa na mali yake imeongezeka juu ya nchi. Sasa jibu liko wapi? Jibu liko katika neno, na muda umetuishia. Kesho tutaangalia.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu Kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, unasema kumbe baraka ya Bwana ndivyo inavyofanya. Kumbe ni kitu halisi katika maisha ya damu na nyama. Mimi nataka hayo maisha. Hatua ya kwanza ni kukabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hivyo fanya maombi yafuatayo, hakikisha umemaanisha yametoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, ninaamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tujulishe, tueleze mahali ulipo, tuweze kuomba na wewe, tuweze kusimama na wewe. Otherwise nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kufanya ukakua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka kipindi kijacho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.